Mambo vipi mwana SnS? Hii ni interview muhimu sana kwangu mimi binafsi kwa sababu nimeshaisotea sana kuipata, lakini leo kwa mara ya kwanza nimepata fursa kukaa na kakaangu Majizo Majay ambaye of course amefanya vitu vingi sana, na kama unachokiona hapa mbele hapa ni moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia kwa sasa, Jizo Sound. Hizi ni speaker ambazo ni za brand yake, na bahati iliyoje kwamba ameniletea hizi mbili, kubwa na ndogo. Jizo, kwanza kabla tujaongea mambo mengine, hii zina majina hizi?
Yes, hizi zina majina. Hii ni 4 na hii ni min. This is more portable. Kama unaenda sehemu ambazo hutaki kuwa na mzigo mzito, nakaa kwenye pochi, kwenye kibegi kidogo. This is a medium, ina uwezo kuhimili mikishindo kikubwa kidogo.
Okay.
Iko more powerful, ina function nyingi sana, inaweza kuleta vurugu kwenye kichumba, watu msisikilizane ikiamua. Kwa hiyo
Okay. Hii tuna unbox kabisa, ni fresh kutoka kwenye store, kwenye stock. Alafu nilimwambia kwamba mimi napenda yenye rangi za logo yetu. Kwa hiyo kumbe mtu wote anaweza kupa I say. Unajua kinachonivutia kingine kuhusiana na hizi speaker, kuna old school fulani umeufanya ambao unakuwa kama zile redio za kizamani.
Vintage, yeah.
Hii ni makusudi au?
Makusudi kabisa, unajua hizo ndo, hii ni mionekano ambayo tumekuwa nayo mimi na wewe katika kile kipindi cha zamani, kama unakumbuka 277.
Yeah.
Kwa hiyo huu ulikuwa ni muonekano na hizo knob zake, na mimi kwa sababu nilikuwa ni mtundu sana by then, nilikuwa naongoza kuziharibu sana hizi redio za wazee wangu. Kwa hiyo ilipofika muda nataka kutimiza ndoto yangu, nikarudi nyuma. In fact, nilikuwa nahangaika sana na designer wangu ili kitokee hichi ambacho kinatokea hapa.
Yeah.
It took so many years. Kwa sababu yeye alikuwa ananiambia mbona trend haiko huko sasa hivi. Kwa ananiwekea pale brand nyingine zote, ananiambia si unaona jamaa wanakoenda sasa hivi mamitungi haya nini.
Yeah.
Nikamwambia sawa, inawezekana trend iko hivyo, but me I think wale wazee wa zamani walikuwa na kitu kizuri zaidi sasa hivi. Kwa hiyo tulipambana tukapata hii skeleton, ikabaki sasa kwenye issue technology. Nilikuwa natamani sana isiwe tu speaker, iwe speaker ambayo inaweza kuwa na function nyingi sana. Kwa hiyo ni speaker ambayo ina function nyingi sana. In fact ni user friendly with your smartphone. Unaweza kuicontrol speaker na simu yako kwenye kila kitu. Ukitaka kucheza na equalizer, ukitaka kucheza na volume, ukitaka kuimute isifanye kazi kabisa, mtu atakichukua akakaa nayo tu kama kopo, iko hivyo. Ina lifetime ya betri ya masaa mengi sana. Ukicharge full, kama unaifungulia full inaweza kuoperate zaidi ya masaa 14.
I see.
Kama unaifungulia sauti ya nyumbani tu wiki 2 3 hata mwezi, ni kitu cha kawaida. Na tumetumia very professional and expensive material battery, lithium battery ambayo ndo namba 1 duniani sasa hivi. Kwa hiyo kwenye soko letu ni wachache sana wanaweza kutengeneza speaker wakaipa uthamani mimi nilioupa hii speaker, kwa sababu it's not only business, this is my passion.
Yeah.
Hii ni biashara, ni sio biashara, ni ndoto ambayo nilikuwa natamani siku moja haya maspika nayoyafunga uwanjani nikahudumia watu 100,000 200,000. Sidhani kama kweli nafikia watu milioni 60. Nikatamani nitengeneze ka kitu ambako katafikia Watanzania, kila mmoja aonje hiyo dream na ujuzi na nia yangu nzuri awe nayo nyumbani, ajifungie nayo ndani, aseme I have Jesus at home. Kwa hiyo tumeanza na kati hizi tatu, lakini kutakuja kuwa na home theater ambazo tutamalizia sasa hivi. Mungu akipenda inshallah. Kuna simu jamaa anamalizia design za mwisho kabisa.
Smartphones.
Yes.
Wow.
Ambayo I'll show you baadaye.
I see.
Ambayo kimsingi sisi tunafanya muziki mpaka sasa hivi tunajivunia na platform nyingi kutoka kwa wenzetu. Sawa. Kwa hiyo hii destination yake nakuja kuunganisha sikio na store. So unatakiwa upige muziki, Kwa hiyo tunakuja kuwa na application yetu ambayo utakutana na nyimbo zote za Tanzania, ambayo hiyo application yetu is either uko kwenye data au upo kwenye data, wewe utapiga muziki wako popote ulipo. Tuko katika hatua ya mwisho kabisa, tufanye mazungumzo na one of our biggest telecom Tanzania kwa ajili ya ku make sure hiyo platform yetu haitokuwa na uhitaji wa kutumia bando yote ya internet ili uweze ku access hizo nyimbo.
Wow.
Yeah.
I see. Plan.
So for me, nikikupa hii, jua nimekupa mashine. This is not just a speaker. This is a machine.
Yeah.
Tunatumia DSP. Sio wote ambao wana hizi speaker wanatumia DSP system. DSP ni digital sound processor.
Mhm.
Wengi hawatumii DSP kwa sababu it's expensive, kwa sababu yenyewe inaweza kila kichombo unachokiona hapa inakitambua kwa muda wake na unaweza kukitumia kwa muda wake. Kila kichombo unachokiona, kwa sababu DSP inaweza kuweka channel moja nyingine. Kwa mfano hapa nikiwasha DSP inanipa display kwamba hiyo speaker ni speaker gani.
Mm. Yeah, hii ni Jizo 4.
Jizo 4, yenyewe inakwambia ni Jizo 4.
Okay.
Kwa mpaka hapo unaja kuuliza bwana ni mode gani? Kisha kwambia hiyo ni Jizo 4 iko on. Ikishawaka inakupa option hapo mode. Kwamba sasa hivi ipo katika mode ya BT, you can connect now.
Mhm. Okay, najua nataka nirekodi hapo unachokisema wakione, eh?
Kwa hiyo let's say nataka kutumia, turudi nyuma kidogo cheki.
Mm.
Na tuna poti nyingi sana hapa nyuma. Na poti ya kwanza ambayo ni ya guitar, na poti ya microphone. Hii ni OTG, nitakuelezea siku nyingine baki ni kitu kirefu, lakini OTG kwa wale watu wanaoimba karaoke na unataka mtu akurekodi sauti yako unaoimbia iende kwenye simu ya mtu ikiwa clear, asichukulie kwenye speaker, maana unatumia OTG.
Mm.
Kwa hiyo nikishika mic hapa nikaimba karaoke, sauti itatoka hapa, lakini anarekodi atapata clear voice kutoka kwenye mic kwenda kwenye simu yake, ili isichukue sound ya chumba. Ndio kazi ya OTG. Speaker nyingi za Bluetooth ya aina hii iko kwenye Jizo peke yake.
Okay.
Na aux maana unaweza ku release hapa na uka link kwenye chombo chochote, kama ni amplifier, kama ni kwenye gari unataka gari yako pia ilie, maana una aux. Ukisema sitaki kupigia watu makelele na headphone zangu, kwa hiyo unaitumia sasa kama driver, kwa sababu tayari una DSP inaweza kuuliza headphone yako tu bila kusumbua watu wengine.
Mm.
And then ukija hapa unakuja kwenye volume. Sasa huku nyuma nimekuonyesha zile poti, nimekuonyesha guitar, nikakuonyesha mic. Kila poti ina volume yake. Unaweza kuicontrol bila kudisturb nyingine. Kwa mfano hapa nacheza na ya main music.
Okay.
Hii ni main.
Yeah.
Sawa. Si maana hizi zingine sizisumbui. Nikivuta ya guitar ataniambia ni guitar. Kwa hiyo naweza kupunguza sauti ya guitar.
Ah, yeah. Ah, andika kabisa guitar, yeah. Mm.
Naweza nikaongeza sauti ya guitar.
Mhm.
Nikienda kwenye mic hii hapa nakwambia ni microphone. Naweza kuintroduce kupunguza mic bila kudisturb.
Yeah.
Meaning what? Naweza nikapiga Bluetooth, nika connect na mic, mtu akawa anaimba na wakati Bluetooth anaendelea kuongea, nikachukua guitar nika connect, jamaa akawa anajazia guitar.
Mm.
Sasa hii guitar inaweza kuwa guitar, inaweza kuwa DJ, inaweza kuwa keyboard, inaweza kuwa kifaa chochote kile. Kwa hiyo ni ime DSP sasa ina function hapa kama mixer sasa, kwamba naweza nikazichukua hizo channel zote, ukaamua guitar iongee kwa volume gani, mic iongee kwa volume gani, na muziki iongee kwa volume gani.
Okay.
Yeah, so ni function ambayo hamna mtu mwingine mwenye nayo. Na
Mm.
hata standard ya hii leather ni leather ambayo inaweza ikaishi muda mrefu sana.
Yeah.
Yeah.
Hii leather rafiki uko umepanda kwenye Range Rover hapa.
But hiyo moja. Pili, unajisikiaje kununua kifaa ambacho mmiliki na designer unaweza kumpigia simu akamwambia Majay, bwana inanisumbua hii.
Yeah.
Napigiwa simu na shikaji, bwana uko wapi mwanangu? Niko home. Nimenunua hii kitu nataka jaribu connect lakini inanisumbua. Namuelekeza, kumbuka mimi ni owner, namuelekeza mtu end user wa mwisho kabisa.
Yeah.
How do you feel that?
I see.
Na kuna mmoja ali misplace charge. Nikamwambia hamna shida, nikampelekea charge. Kuna mwingine anakwama kitu kidogo tu. So there is a brand ambazo unaweza ukazinunua, ikitokea shida hujui uanzie wapi.
Mm.
Na rafiki yangu mmoja mimi ana speaker matatu ndani, zimesumbua tu kidogo lakini hajui aanzie wapi. Hii tuna workshop, Ikikusumbua kuna watu professional wako pale watakubadilishia. Ikifa betri tunatoa betri, tunaweka betri nyingine. Speaker sio imefanya, just in case tunanyofoa tunaweka speaker mpya. Kwa maana yake unaweza ukaishi nayo miaka yako yote. Ikipotea hii knob hapa, tunakwambia fresh na kuweka knob nyingine mpya. Kwa hiyo
Hebu nipe hii pia. Hii ni namba ngapi?
hiyo ni mini. Kwa sasa hivi hii ndo size ya mwisho.
Mini. Ah, okay.
Though baadaye tunatarajia kutengeneza nyingine.
Hizi kubwa, hii ni ya 4, inaenda mpaka ngapi kwa ukubwa?
Kuna 4, kuna 6, kuna 8, kuna Pro Series.
Aha.
Pro Series sasa, Pro Series ina 8 single na ina double 8, ina 10 single, ina double 10, alafu tuna 15 na kuna ile party. Kama uliona ile speaker kubwa mbona hizo kubwa hivi kama ni meza hivi.
Kuna ile niliona ni nani, ni mchungaji mkubwa nani?
Apostle
Apostle
Bulldozer Apostle.
Mwamposa alikuwa anaitest, ndio hiyo. Hiyo ndio inaitwaje?
Ile party yenyewe ina 15 PC 10 na 15, yani nchi 15 ziko 2 na nchi 10 ziko 4 na Twitter ziko 6. Watu 2000 3000, yani fresh kabisa.
Hiyo ukichukua hiyo mzee unakiamsha huko kijijini, unapiga party na unamaliza.
Na ina masaa ya betri masaa 120.
Ukichaji.
Na yenyewe ina uwezo wa kuiwasha CD machine kwa sababu ile jinsi ilivyokaa nimedesign kwa ajili ya kama DJ. Kwa hiyo ni kama DJ table.
Yeah. Aha.
Kwa hiyo DJ akifika anaweka mashine zake juu na hiyo mashine pia anaiconnect kwenye hiyo speaker, hiyo speaker itaiwasha mashine yake.
Hii ina mic.
Hii imekuja na mic yake.
Kwa watu wa karaoke ndio kazi yao. I say 1 2 1 2 1 2, check it out.
Yeah.
Aha. Ah.
So kama una sehemu unaenda ambayo
Ah, I say.
this is very simple to use. Switch on hapa.
Okay.
Tawaka. Hakuna zile sauti unazozisikiaga. Hii ni hizo toni tu. Ti, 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 ti. Hamna sio betri low.
So hapa niki nani nitaiona ni Bluetooth.
Yeah, yes.
Okay. Let me
Unaweza ukaziona zote kwa sababu zote ziko
zote zimewaka. Okay.
hizo hapo, umeziona zote. 4 na
Hizi hapa. Hii ndio ile mzinga lile. Ah, mama mama mama. God pray kuna jingo zangu fani hapa za podcast yangu zita play vizuri sana.
Stream it or skip it.
Ai, haya ngoja nicheze kitu kirefu kidogo. Wow, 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 wow.
Headlines, tea, and the moves celebs make. One voice, no filter, no need to plead. You want the real talk? Tap into the feed only on SnS Premium. And here is your captain, SK to the YWZ.
Wow, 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 wow. Ah.
Dakika 15 za DJ Smile. DJ Smile. All the hits.
Ah, maskini wa Mungu akisee.
Score it. Serious? Tap it. What is the T? It's drama.
Okay.
It's fire. It's all on the feed. Hot tags, deep cuts, hidden gems you need. You heard it first here. This is the feed. Exclusive only on SnS Premium. One host, one mic. All the chaos. Top play, stay fed. The feed.
Sasa hapo unajua hapo ni factory error natumia. Hatuja set chochote. Kwa hiyo kila ukiona hii application
Yeah. Ah, unakuwa na app yake.
ukifungua hii ni 4. Kwa hiyo kama ni 4 na connect.
Unakuwa unachagua modo yake. Tuna 4 pale. Wow. Najua hawaoni hivi vitu, inabidi ni virekodi pia waone.
Okay.
Yeah.
So app ya Jizo ni hii.
Okay.
Ukiklik itakupa hizi option. Speaker yako ni 4. Tuta connect 4. Option ya kwanza hapa juu. Ukiconnect maana yake inakwambia Jizo Digital is connected.
Okay.
That means sasa hivi Control iko huku. Kuizima, kuiwasha, kuongeza sauti, muting na vitu vingine vyote.
Yeah.
So tunaenda kwenye music tu. Ukienda kwenye music inakupa graphics hii hapa.
Ah, fedha hizo za nani? Okay.
Then kwa hapo ukiona iko flat, iko 0 0 zote. Kwa maana yake kwa hii low mara nyingi nashauri ikae hapo, high ziende maximum, alafu mid inakaa kwenye saa 9 hapa. And then tutainua highs kidogo na hizo frequency nyingine na frequency za low kwa mbali. Hapa sasa tumeibadilisha kabisa sound ya speaker.
Kwa hiyo nikiplay hapa kidogo.
Hapo kutakuwa na kitu tofauti, yani tutasikia kitu tofauti kabisa.
Okay. Let me try now.
Score it. Serious? Tap it. What is the T? It's drama. It's fire. It's all on the feed. Hot text, deep cuts, hidden gems you need. You heard it first here. This is the feed. Exclusive only on SnS Premium. One host, one mic. All the chaos. Top play. Stay fed. The feed.
Na wanasema professional speaker ikikaa juu hivi ukaisikia hivyo, maana yake inaongea sana.
Mzee.
Sasa unataka upige chocho kipige, alafu naitoa hii speaker hapa, naiweka chini.
Ehe. Chini. Okay, sawa, sawa, sawa. Tupigie chini tusikie inavyo. Sawa, sawa. Hey.
Score it. Serious? Tap it. What is the T? It's drama. It's fire. It's all on the feed. Hot text, deep cuts, hidden gems you need. You heard it first here. This is the feed. Exclusive only on SnS Premium. One host, one mic. All the chaos. Top play. Stay fed. The feed.
I say.
Try the music if you have any music.
Any music sawa. Sawa. DJ Smile alinitumia mix yake moja. Iko sawa kabisa.
Dakika 15 za DJ Smile. DJ Smile. All the hits. DJ Smile.
Hii recording yake.
Ah?
Sasa hiyo ni 4.
Ah. Sasa ukitaka kupata utamu zaidi, I'm telling you, hizi speaker unajua ni jambo la kushangaza kwamba hiki kitu ambacho tunakisikiliza hapa ni cha Mtanzania tunayemfahamu, na wewe umetoa experience nzuri sana kwamba mtu anaweza kuwa na access ya kukupigia simu, ya kukuDM kwa Kiswahili. Wow. How was it possible?
Possible ni kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya field yangu na ni kitu ambacho nakipenda.
Yeah.
Though yani kwa mwanzoni kabisa hata partner wangu yule Mchina nilimwambia nataka kutengeneza speaker, akaniangalia, hakunijibu. Hakunijibu ya. Nahisi kama nilimwambia kitu ambacho kwanza nilimtoa nje ya field kwa sababu yeye anatengeneza zile speaker kubwa tu kwa ajili ya professional events. Kwa hiyo ukimleta kwenye domestic kama nikamtoa kwenye game hivi. Nilimuelewa pia, na hiyo ilikuwa mwaka 2009. Nikaachana naye na mimi sikuiongelea tena. Ifika mwaka 2012 nilivyoanza kuongea na wale Wataliani wangu kwa ajili ya kuseti studio equipment za EFM, nikawagusia.
Yeah.
Wao wakawa so interested. Akasema sawa, nafikiri kuna designer mmoja anaitwa Jeff. Ni half American half Italian.
Mm-hmm.
Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuelewa concept na tukaanza kujenga. Nataka kutumia box gani, nataka iwe light, iwe nzito. Nataka kutumia plastic yenye grade ngapi, inaweza kuhimili joto kwa kiwango gani, baridi kwa kiwango gani, nataka kutumia plastic yenye uwezo gani. Unaona kama hii ni plastic but melts with the stainless steel. Kwa hiyo sasa hivi vyote vitu ambavyo tunavidiscuss kitu kimoja baada ya kingine. Hii mesh hapa mbele you can see it's a black, but this is a pure aluminium. Kwa hiyo ni black aluminium. You can only do this if you have that love. Yeah. Hiyo logo hapo yenyewe ni pure aluminium. It's very expensive. Lakini kwa sababu nilikuwa naamini tukiweka product ambayo ina vitu vyote standard itapendeza. Kwa hiyo tulivutana vutana ikafika mwaka 2018 Jeff akahama field. Kwa hiyo akanipa mafaili yangu yote.
Yeah.
Na mimi nikaweka pembeni. Lakini 2020 nikapata mtu mwingine tena, tukaanza kuendelea. Sasa wakati nafanya hivyo nikakutana na mchina nikamwelezea nimefikia hapa. Sasa kwa sababu ananijua tangu mwaka 2004, ananiambia kama tumeongea mwaka 2009 alafu mwaka 2020 unaongea hicho kitu, lazima kuna kitu. Kwa sasa naye ndo akaanza kufuatilia. Kwa hiyo tulifanikiwa, tukafika point nzuri, tukaset factory kule ambayo inaweza hizi tunazalisha wenyewe kabisa. Yaani sio kama tunaenda kutengeneza sehemu alafu tunaweka soma stickers, no, need from zero. Kwa hiyo tunajua case inatengenezwa kuanzia uji wa plastiki mpaka kugandisha itokee shape hiyo case.
I see.
Material ambayo tunanunua kutoka nje ni hii leather ambayo of course anatengeneza hiyo leather na anafuata specifications zetu, lakini kui mold hivi na kuipachika kila kitu ni kazi yetu. Na idea ilikuwa hii factory ije Tanzania, lakini nikaona tuanzie kwanza kule, tufanyie kazi kule, alafu tukishazalisha kama hivi ndo tuihamishe factory ije Tanzania. Kwa hiyo expecting tukihamisha kuja Tanzania vitu vingi vitabadilika, including prices, kwa sababu hapa kwenye price hiyo tuna include transportation, taxes na nini.
Yeah, kweli. Yeah.
Lakini tukizalishia hapa, kwanza tunataka kutoa ajira kwa vijana wengi wa Tanzania, alafu pili price itashuka, itakuwa iko chini zaidi na ubora utabaki kuwa ule ule. Kwa hiyo inshallah Mungu akijalia tunatarajia kuhamishia kiwanda hapa by end of this year, ili tuwe tunazalishia huko.
Mapema tu kabisa kumbe.
Kipo ni kama tulikiassemble kule tukawa tunazalishia kule, maana tunakingoa tunakileta Tanzania.
Huku.
Hivi unajua Afrika nzima hamna kiwanda cha ambacho kinatengeneza speaker?
Hakuna. Hata South Africa na ujanja wote ule.
Hamna. Wote tunatoa kutoka China. Nafikiri kuwa na mtu ambaye anataka kudai, so sisi tunataka tuwe wa kwanza kusimika hapa factory ya speaker ambayo inaweza kuzalisha kuanzia speaker domestic mpaka professional. Yeah. It is possible. So that is Jizo. What I can say, wa Tanzania, hii product ni ya kwenu.
I'm speechless mzee.
Product ni ya kwenu, ikubalieni. It's a good product. Mimi ni ya kwangu, naijua kuanzia mwanzo mpaka naitengeneza, lakini bado mpaka sasa hivi sijaizoea.
Kabisa. Trust me. I say. Inakusurprise.
Sijaizoea. And this thing, it has a lot of things.
Najua Waswahili wako sensitive sana na bei. Hii umeniambia hii hapa ilipo ni 400,000.
480,000.
480,000.
Lakini tukumbuke 480,000 ukienda ukichange kwa dola, tu check rate ya leo hapa.
Okay.
Sababu kumbuka kile tunachofanya si ni dola 480. Tunaigawa kwa 2000. Kwa maana yake ni dola 171. Katika dola 171 vitu vyote tunavyoviona hapa, kila kitu kimenunuliwa. Hata inobu tumenunua.
Yeah.
Hata hii button ya kubonyeza hapa ili iwake imenunuliwa. Afu imesafirishwa. Afu ikalipiwa na kodi. Kwa hiyo it sounds too expensive but it's not expensive.
Yeah.
Na ingekuwa ni brand nyingine maybe ingekuwa mara mbili mara tatu ya price, kutokana na material ambayo tumeweka huku ndani. Zipo speakers zinaonekana hivi, na kuhakikisha ukichukua ukiwasha hapo ukawasha hapo ni vitu tofauti kwenye sound. Kwa sababu mimi sio mfanya biashara ambao nimetaka kufanya biashara ya speaker. Mimi nina passion ya muziki. Kwa hiyo nimetaka kuzalisha kifaa ambacho kitatoa sound nzuri kabisa ya muziki.
Utofauti ndio uko hapo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikiongoza hapa na mfanyabiashara speaker, tukienda kununua speaker, mimi nitanunua speaker na nishangaa wewe unataka kuiuzia wapi hiyo speaker? Kwa sababu yeye anataka kuuza apate faida. Mimi nataka ukinunua hii speaker ukae nayo miaka 20 30 useme da, nishakaa na product ya Majizo nikakaa nayo miaka 30 mpaka wajukuu zangu wanaitumia.
Na kweli ni ngumu sana. Yani like very very tough. Hii ngapi?
Yeah. That's 100.
Okay, 100,000.
Hiyo 100,000, yeah.
Ambao ni lile dude kubwa lile.
Ile part ile iko milioni 3 kama na 700,000 hivi.
Okay.
Zipo za 800,000, ziko za milioni, ziko 1.5, ziko series tofauti. Kwa hiyo sisi hii itakuwa ni ya pili kutoka chini. Kuna moja tunamalizia sasa hivi ambayo itashuka price ya hii tena kidogo. Though I don't like it.
Kwa nini?
The more it becomes smaller, you have two options. It's either uweke component is a very expensive component, alafu use very expensive.
Yeah.
Kwa sababu speaker jinsi ilivyo, the more inavyokuwa ndogo ndivyo inavyokuwa expensive.
Ndio hivyo eh?
Unaona kuna speaker moja nilikuta sehemu inauzwa $1,000 kadogo hivi. The more smaller is more expensive.
Lakini kana sauti mzito ukisikia mziki mkubwa.
Kwa hiyo two things. It's either uweke component expensive iwe ndogo afu bei iwe juu, au uweke component za kawaida iwe ndogo na sauti ndogo. Sasa ili Watanzania wenzangu waweze ku accommodate, inabidi iwe ndogo na component za kawaida, ambapo sasa hiyo ndo that's the reason why siipendi.
Yeah.
Hii ni ndogo lakini ni kubwa kwa sababu ina component zote standard, na hii inaweza kucompete na soko lolote duniani.
Yeah. Kabisa. Umeshaniambia next platform ya connect mziki na smartphones na nini. Mimi mara nyingi kila nikiongea nawe nakwambia nataka headphones kwa sababu hata hapa nilipo nimevaa. Nikasema I wish next time nilikuwa nafanya GPS na nafanya vipindi vingine nimevaa Jizo Sound hapa. Umeniambia it's coming, lakini nilichokipenda kwamba unaua mawaya haya.
Hiyo ndio kitu ambacho imenifanya ichelewe. Ilikuwa tuna launch kati ya mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5. Lakini task ya kwanza ilikuwa sitaki hiyo waya, lakini pia nilikuwa sitaki ishie tu connect na simu.
Na simu, yeah.
Kwa sababu ukitaka connect na simu ni rahisi, lakini nataka uweze kuconnect na mixer, uweze kuconnect labda na DJ, yani headphone ambayo inaweza kuoperate sehemu yote. Hata pilot akisema hata kuingia zangu ni operate na headphone zangu za Jizo, ana connect kwenye ndege yake pap, anaendelea zake. Kwa hiyo tumefanikiwa kutengeneza hiyo function. I hope kama ingekuwa sio vitu kidogo vya shughuli nyingine nyingine kunibana, tungelaunch mwezi wa 6, lakini nitaisogeza mbele kidogo. Na pia tuipe nafasi hii product.
Yeah, isambae. Feedback yake kwako wewe unazozipata, kwa sababu na mimi nikisoma comments mimi mwenyewe like I'm amazed na muonekano, sound, kila kitu. Wewe mwenyewe feedback unazopata pengine kutoka kwa watu ambao hukutarajia kabisa.
Feedback kwanza nilikuwa najua feedback itakuwa nzuri.
Yeah, kwa sababu naamini like the things good.
Kwa hiyo
Yeah.
hamna kitu nimebahatisha hata kimoja kwenye hii. Na ndio maana nilikuwa proud hata kuweka brand ambayo ina affiliate kidogo na jina langu.
Yes.
Otherwise nisingeweka hiyo. Lakini imekuwa nzuri zaidi ya vile nilivyokuwa nategemea. Kwanza Watanzania wamepokea vizuri sana, na ukweli kabisa naomba niwashukuru hapa kutumia platform yako.
Yeah.
Nawashukuru sana kwa mapokezi makubwa waliotoa. I knew Watanzania tunapendana, lakini sio upendo unaoona sasa hivi kwenye hii product. Watu wengi sana, hata marafiki zangu ambao wanaweza kuniomba nikawapa, wanasema no, hii lazima ninunue.
Yeah, tunalipa hii. Yeah.
Kwa hiyo nashukuru sana, it's doing, inafanya vizuri na imesambaa kwa haraka sana kuliko hata nilikuwa natarajia.
Yeah.
Na uzuri sasa wote waliochukua wanafurahia. No one has any complaint. Na hicho ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kitokee. Ndio na product ambayo mtu anakuwa proud kuwa nayo, anakuwa proud kupiga nayo picha bila hata kumwomba piga nayo picha, na akipiga nayo picha awe proud kuipost. Jizo he does that.
Yeah.
Mtu yote mwenye speaker ya Jizo hawezi kukubali akawa nayo afu asiwe proud.
Asiseme kitu. Yeah.
Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, na kwa sababu development zinazokuja ni nyingi sana, Tutaendelea ku update. Kwa mfano kama hii application sijapata muda kuielezea kwa watu wengi, lakini I'm sure muda ukifika nitaweza kuielezea.
Eh.
Ina function nyingi sana. There's so much.
Ah, ile ya connect na the speaker. Okay.
Ina vitu vingi sana. Ina uwezo wa unapiga wimbo na ukauloop.
Aha.
Kama unaweza ukaloop wimbo, unaweza ukapanga playlist yako, hii application ikahold ikasema kabisa hii application ya nani, inataka kufanya nini.
Ah, hapo hapo. Mm. I see.
Alafu
Kwa hiyo kila mtu anayenunua hii speaker anatakiwa kuwa nayo. Anaipataje hapo? Eh.
application hii hapo ni free, una download tu.
Unaipata wapi?
Iko Apple Store na iko Android, iko tayari.
Ah, iko tayari. So una hiyo access popote pale.
Na speaker yenyewe ina QR code, unaweza ukascan tu, inakwenda unapotaka,
Ina QR code. Ah, una scan hapo inakupeleka moja kwa moja. Kwa hiyo mwenye hizi speaker lazima awe nayo hii, aweze control kwenye simu.
aweze kuenjoy hata kwenye box hapo.
Ah, hata kwenye box I can see that. Okay.
Na tuongeza kuna input hapa kwa ajili ya ma DJs
Eh.
ambazo zinaweza kuwasaidia kuweka utundu wao kidogo.
Okay.
Okay, iko hapo. Sound effects.
Okay. Ah, anaweza kuongeza hizo. Okay.
Unajua kuna wale watu ambao wakikaa sehemu tunasema tunapiga nyimbo moja moja.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna mmoja amepatia anapigiwa makofi.
Kila anapiga bwaki nasikia boo.
Ukikosea
Okay.
iko nyingine ya drums, unaweza kuongeza hizo ma drums boom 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 nini.
Okay.
Yeah, vitu ni vingi.
Yeah, vitu ni vingi, vingi interesting. I see Majay, hongera sana mzee kwa hii product.
Sasa.
Lakini I say tumefika hapa, lakini nafahamu wewe ni tangu zamani kama ambavyo maelezo yako yanaeleza, wewe ni mlevi sana wa sound system, na hivi juzi ulifunga sound system kwenye Samia Serengeti Festival. Ah, ile stage ilikuwa noma. Ilifungwa siku ngapi ile mzee?
Ile tulifunga kwa siku 15, lakini pia hazikutosha, siku zilikuwa chache.
Ha? I say. Ah.
That is, ile ni stage ambayo ni more professional, ina details nyingi sana. Kwa hiyo tukitaka tuitumie ipasavyo, tutakiwa tuifunge at least one month.
Yeah.
Ni event ya mwezi mmoja.
Kulifunga tu ile stage mchukue mwezi mzima mkiandaa.
Tukae pale tufunge. Tukimaliza kufunga tunahitaji a week of programming, kitu gani kinafanya nini kwa muda gani.
Yeah.
Alafu tukimaliza hapo tunahitaji at least kama wasanii wako watano, kila msanii at least a full one day rehearsal.
Yeah.
A full, kwa sababu anatakiwa aongee na kila kifaa ambacho kipo pale. Msanii ajue kwamba hii taa inafanya nini na ikifanya hivi natakiwa ni move niende wapi, kwa sababu tunafanya timeline. Hata mziki wako unavyo du du, manake kuna time, light, screen, effect zinatakiwa zifuate wewe unachokifanya. Kwa hiyo hatuwezi kufanya hivyo kama msanii haujui movement ni kitu gani. Kwa hiyo lazima aje afanye rehearsal ya timeline ya light, timeline ya screen, effects, anaingia wapi, anatokea wapi, wimbo gani, anasimama sehemu gani, na akisimama hapa atakiwa asimame kwa dakika ngapi au sekunde ngapi, ahame aende sehemu gani, akienda pafanya nini, akiongea na audience, wakati anaongea na audience wa huku mic anashika na mkono gani ili yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni ka project ambako sio event ya kesho nafunga vitu leo, haiwezekani.
Yeah, yeah.
Na in fact ile ni kitu ambayo nilikuwa naiota siku nyingi sana. Njia ya kukuza mziki na kukuza wanamziki ni kuwafanyia maandalizi makubwa kama yale.
Yeah.
Nikumbuke hapa mwaka jana Chris Brown alikuja South Africa. Chris Brown.
Yeah, sure.
Show ilifanyika South Africa, but the story was all over Africa, all over the world. Lakini sio Chris Brown peke yake ndo alifanya story ikaenda duniani. The technical walichangia kwa 75% kama sio 80 ya kumuuplift Chris Brown yaonekana amefanya kitu kikubwa.
Jamaa.
Kwa hiyo na sisi Tanzania ili tuweze kuuplift watu wetu, Technical lazima ifanye kazi kubwa sana ili tukifanya event msanii akichukua content yake akapost nchi nyingine zote waseme huku Tanzania kuna mtu anaitwa fulani. Na miaka ya nyuma wasanii wengi walikuwa wanatamani sana wapate show za nje, lakini ukiangalia why wanataka show za nje ni kwa sababu kuna maandalizi ambayo yako bora yanawakuza wao kisanaa. Kwa mimi nikasema tuache ni hayo maandalizi ambayo ni bora yanawakuza kisanaa tuweke nyumbani, ili wale ambao wao walikuwa wanawafuata kule wawatamani, wakisikia bwana kuna msanii Tanzania na festival yake, hao wasanii wa huko wamtafute, bwana sisi nataka tuje, kwa sababu anajua akifika atapata platform itakayomsaidia kutengeneza content nzuri na itamkuza yeye kisanaa. So that is the reason. Na kitu ambacho kimeonekana pale hakifiki hata asilimia, hatufiki asilimia 60.
I see.
Kwa sababu tukupata muda wa kufunga VIP area, kwa sababu ile layer stage kama unaona imekaa hivi ni 1 2 3 ina 20 20 20 60, alafu kushoto inakuja inatembea kama mita 80, alafu inakata kona, there is another 100 meter inakaa, ambao unaweza ukaweka watu zaidi ya 4,000 pale juu, wanakuwa kwa juu wanaangalia kushoto na kulia, lakini zenyewe zina connect na stage. Kwa hiyo msanii anaweza kaimba hapo akatoka akatembea akaja eneo la VIP akiwa anaendelea kuimba, kama kuna watu prominent wako hapo, mashabiki zake wa damu, piga nao picha selfie, huko anaendelea kuperform. Kwa hiyo muda ulikuwa utosha tu kufunga hiyo wingi ya kushoto, tufunge wingi ya kulia.
Yeah.
But I believe tutafanya kitu kimoja kikubwa sana baadaye. Natamani kuwa na event at least 2 kwa mwaka ambazo zinaitingisha Afrika nzima.
Kubwa.
Kubwa, yes. Yaani msanii wa Afrika asipokuwa kwenye hiyo event anajiona yeye sio msanii.
That's the plan.
Yes, that's the plan. And we are going to do it because there's no meaning kufanya hiyo investment yote alafu tusichukue soko la Afrika au tusiwakuze wasanii wetu kwenye hiyo level, itakuwa ina maana yao.
Ile sasa inakaa wapi? Maana inahitaji warehouse.
Yes, ipo ya warehouse ambayo inahifadhia hivyo vitu.
Okay.
Warehouse kubwa. Unajua kwa sound that day tulikuwa na piece kama 300. Hatukuwasha huo muziki kwa sababu zilikuwa nyingi sana.
Eh? Ingekuwa chaos.
Tuligusa tu kidogo. Lakini wasanii wenyewe wanaweza kuongea.
Eh.
Hawakutumia nguvu kwenye kuperform. Kila mmoja ameperform akiwa comfortable. Unaweza kumpa masaa mengi. Natamani kila mwaka kuwe na show moja kubwa ya msanii mmoja.
Ana headline mwenyewe.
To promote hiyo event hata miezi 7.
Yeah.
Sawa.
Kama Chris vile alivyofanya.
Alafu aseme anataka nani amsindikize.
Yes.
Apige naye rehearsal proper. Pap mwaka unaofuata mwingine. Na kama ingekuwa sio shughuli za uchaguzi ningeifanya kati ya mwezi wa 8, wa 9, wa 10. Ila kwa sababu za shughuli za uchaguzi, lazima tupishe shughuli za uchaguzi, tutaifanya at least kwenye mwezi wa 11 au 12. Kwa hiyo najaribu kuweka vitu sawa, vikikaa vizuri tuta announce msanii gani, na sisi wakati tunapisha uchaguzi na sisi tunaendelea ku announce vitu vyetu ambavyo tutavifanya mwezi wa 11 au 12.
Stage kama hii mtu kwa mfano anaitaka Mwanza, anataka Arusha, unaisafirishaje hii?
Inaenda inahitaji trucks 40 feet container stage peke yake 8 40 feet container.
Unahitaji trucks ngapi? Makontena 8 yale makubwa
40 feet size ya mwisho kabisa.
ndio inatosha ule mzigo.
Hayo na hiyo ni stage. Ni stage na machuma.
Stage tu, hatusemi speaker.
Sio speaker, sio light, sio screen. Kama tukichanganya vyote maana inabidi tuende kama na container 20.
I say. Hizo ni of course ni brand nyingine, lakini ni mwezi ni Jizo Sound kwa maana ya ile tu brand name, sio?
Light ni one of our projects. Hiyo tutakuja tuongee siku nyingine. Kwa hiyo pia ni product yetu.
Okay.
Sound, as you know, ni product yetu. Lea, partner wangu ambaye anafanya mambo ya stage ameomba kutumia brand ya Jizo kwa soko la Afrika.
Ah, okay.
Kwa hiyo yale machuma ukienda ukiyasoma yote yana symbol ya Jizo.
Imeandikwa Jizo.
Kwa hiyo ni soko lake la Afrika lote anatumia brand ya Jizo. Kwa ile Lea. Light, as I said, is our business. Sound is our business. Yeah.
So So ni sahihi nikisema kwamba uko passionate zaidi sasa hivi na sound na mastage na nini kuliko radio?
Kwa bahati mbaya au nzuri, vyote ni kitu kimoja.
Okay.
Yaani unajua sound, radio ni sound, speaker ni sound. Na historically, labda tunawakumbusha kidogo Gen Z, mi ndo mtu wa kwanza kuleta stage hapa Tanzania professional mwaka 2006 na 7. Truss ya kwanza Tanzania mi ndo nilileta. Na sound ya kwanza professional line array mimi ndo nilileta.
Wakati huu uko umeajiriwa au ushaacha kazi?
Nishaacha, lakini ni kipindi kifupi sana kutoka kwenye kuacha kuajiriwa kuingia kwenye biashara zangu.
Unafanya mishe zako, ndio umeanza.
Lakini hizo careers nilikuwa nazipata nikiwa nimeajiriwa, kwa sababu pia nilikuwa nasimamia event nikiwa kule, na nilikuwa na kwa Fujo DJs ambayo pia nilikuwa na organize event. Kwa zile shuruba zile za kutumia mastage ambao tunajenga pale kama tunajenga nyumba.
Yeah.
I remember one day Juma Nature alidumbukia chini.
Okay.
Kwa hiyo nikasema no, hapana, itabidi tuwe na stage yetu. Kwa hiyo mwaka 2007 tukanunua stage ambayo ilikuwa ndo ya kwanza, na niliita washikadau wote kwamba jamani, now we have our own stage. I remember before that ili stage ya professionals imetoka nchi jirani, lakini baada ya hapo hatukwenda kuazima kitu kutoka nchi jirani, na nikahamisha watu wengine wakanunua ma stage mazuri tu. Kwa hiyo ikawa the rest is history. Sasa hivi tuna stage za kila aina. Kwa hiyo why nakupa hiyo story, mziki, speaker, yani that is part of my life.
Yeah.
Kwa hiyo hata kilichoni drive kwenda kwenye media business ni kwa sababu niko katika hiyo line. Kwa hiyo nachokifanya sasa hivi, nilivyowasha radio nika lose kidogo huku ili ni focus na kituo.
Yeah.
Sawa, kituo kishafika sehemu kinaweza kwenda bila mimi.
Autopilot sasa hivi, yeah.
Kwa hiyo lazima nirudi katika base yangu sasa niboreshe. In fact hata wakati radio inaendelea, one of the thing ambayo nilifanikiwa kuingia kwenye soko kwa sababu nilikuwa na sound yangu. Nilikuwa na sound, nilikuwa na stage. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya promotion ni mtaani, zile funga mtaa, muziki mnene, tukiwa tunatumia equipment zetu tukodishi. Kwa sababu ni kwamba tume expand, yani I can still do funga mtaa na bado nikafanya event kubwa za kimataifa.
Okay.
Na kuna post moja niliposti posti tata kidogo kwamba mwaka huu nakuja kivingine kabisa, kwa sababu ni combination ya vitu nilikuwa navifanya kule nyuma na viboresha plus what I'm doing now.
Yeah.
If you ukizicombine hivyo vitu, it's danger.
Radio, EFM na TV, actually TV, mwaka wa 11 April, shasherekea 11, sio? Vipi inaendeleaje? How is the business, radio, biashara ya radio?
Biashara inaendelea vizuri, although I'll be so honest to you, kwa sababu ya I can say digital era, traditional media inahitaji kutumia nguvu nyingi ya ziada ili kurudi katika soko la kawaida. Hatuwezi kusema mbaya basi mbaya kabisa tunataka tufunge, hapana, lakini hatuko kawaida.
Sio kama zamani.
Na hii sio tu kwa EFM, kwa media zote. Na kwangu mimi naisherekea, nitakwambia kwa nini. Sababu kwanza hatupaswi kufanya vitu kwa mazoea, vitu vinatakiwa viwe dynamical. Na mwanzoni kabisa nishafanya interview nikasema kwa traditional media ili tuweze kusurvive lazima tuwe tayari kukumbatia digital media. Kama ukiacha digital media ikaenda, usipoikumbatia yenyewe ikakuacha, umeondoka kwenye game.
Utapata tabu sana.
Kwa hiyo you can see there is a media ambayo siwezi kuzitaja hapa, hazijakumbatia media, ni kama hazipo, hazijakumbatia digital.
Yes.
Na zile ambazo zimekumbatia digital ndo unaziona ziko hapa.
Tunaziona hapa, yani visibility ni kubwa sana ya kwao.
Kwa hiyo sisi kama EFM kwanza tulipambana kwanza ku make sure kwamba yani kwenye visibility ya digital tuko hapa mbele.
Yes.
Na uhakika huwezi kupita siku hujakatiza katika peji zetu, haiwezekani.
Lazima uone.
Na kwa upande wangu mimi nina uhakika ni game ndogo sana, ila my lifestyle ya biashara iko tofauti kidogo. Nikipata new entry kwenye biashara ambaye simjui kwenye kiwango ambacho natakiwa nimjue, huwa na slow down na calm down. So ukiangalia historically, mimi nilipoingia kwenye media tayari nilikuwa nishamsoma media ambazo ziko kwenye soko zinafanya nini, zina miss kitu gani. Kwa hiyo nilipoingia mimi nimeingia na mfumo wangu ambao tayari najua hapa nikikatiza hapa mtu ananigusa. That's why nilipoingia kwenye soko it took a few months or years kwa giant radio station. Sasa akija mtu mwingine ambaye humjui alafu ukataka kucompete naye, mara nyingi unadondoka.
Yeah.
Kwa hiyo theory yangu ya kwanza huwa narudi nyuma kwanza nasoma mchezo.
Unarudi nyuma kwanza. Okay.
Kwa hiyo ilivyokuja Wasafi nilifanya hivyo hivyo kama Olinarusi. Kuna wakati nilirudi nyuma nikasoma kwanza mchezo, afu nikarudi nikaendelea zangu kama kawaida. Na sasa hivi kuna redio ilikuja nyingine tutataja baadaye, na yenyewe pia nika back off.
Mm.
Lakini sio nime back off kwamba nimeacha.
Eh.
No. Professors mara nyingi huwa wanaangalia unafanya nini kwa wakati gani, uwezo wako unaishia wapi, and then tacombine kile unachokifanya, we move. Wanasema hata ethics za mafighters, ukiwa knocked au ukimwona mtu kama anakaribia kukupiga, lazima utafute means za kumpisha kwanza, umread.
Eh.
Kwa hiyo that is for EFM. Kwa hiyo digital and tradition, for me I know how to blend them together. I know what to do ili zikimbie kwa pamoja.
Kuna wakati ile vita ya kuchukuliana watangazaji ilikuwa imekuwa ya moto sana.
Yes.
Sasa hivi imetulia kidogo, lakini ulijeruhiwa kiasi chake kwa kuchukuliwa watu ambao ni very very potential, vipindi vya asubuhi na vitu kama hivyo, lakini pia kumpoteza mtu kama Dazan ambaye tunafahamu uwezo wake. Sasa tulikuwa tunaona hiyo vita zaidi kubwa na Wasafi. Hii huwa inakuwa ni personal kidogo na Diamond kwa mfano. Is it personal?
No. Kwanza historically bro, mimi sija kugombana na mtu yote.
Okay.
Yaani sio kugombana, hata kubishana maneno.
Mm.
Kuanzia hata nilivyokuwa mdogo mtaani, shule. Kwa hiyo haiwezi sisi kudevelop hiyo kitu sasa hivi kwa sababu that is not my lifestyle.
Okay.
Lakini mimi ukinikuta tunaongea na Diamond unaweza ukashangaa ni hawa na wajua au wengine.
Kweli?
Yeah, tunapiga story fresh, tuna chat tukiwa tuna kazi za kitaifa ambazo tunatakiwa tuungane kudeliver jambo, tunakaa tunaongea.
Yeah. Pamoja.
Kuna jamaa nilikuta nikifanya naye rehearsal Dodoma kwenye event ya Mheshimiwa Rais. Anasema yaani sio kama nilikuwa nashangaa hicho mnachokifanya ni wao. No, nilikuwa nashangaa kwamba how you guys you can work together.
Eh.
Nikamwambia kwa nje mnahisi kama sisi ni maadui. Inaonekana hivyo. Nikamwambia hapana, sisi sio maadui. Na hatujai kujibizana maneno, hatujai kuvunjana heshima.
Mm.
Yaani hata ukicheki posti zake na posti zangu hatujai kuvunjana heshima.
Yeah.
Lakini kuna tu namna kuchangamsha game, vitu vikafanyika ili game ionekane iko live. Nikirudi kwenye swala la kujeruhiwa na watangazaji, kumbuka mimi nilikuwa mtangazaji radio na nakumbuka mishahara yetu ilikuwa midogo sana.
Yeah.
Nafikiri ile mishahara kuwa midogo ndio ilikuwa inanisukuma mimi kuanza kufikiria kufanya vitu vingine vya nje ya ofisi. Siku moja nilishawahi kumwambia bosi wangu, nikamwambia nimegundua kwamba hii mishahara ni kama mmeongea media owners wote.
Make haitofautiani.
Haitofautiani kabisa.
Yeah.
Lakini mimi natamani sana siku moja niwe kituo changu nibadilishe game ya salaries. Kwa hiyo nilifanikiwa kupata kituo. Katika vitu ambavyo nilifanikiwa, cha kwanza ni kuaminisha jamii kwamba Uswahilini kuna nguvu, kwa sababu Waswahili ni wengi, maskini ni wengi.
Yeah.
Kwa hiyo FM ilienda kupeleka maudhui Uswahilini, ikachukua Waswahili ikawaleta huku juu. Kwa hiyo niliwaleta huku juu ndo wake na Sholo Mwamba, kina Dulla Makabila, au ni Waswahili ambao hawakuwepo before EFM.
Mm.
Lakini pia tumechukua vitu vya huku juu ambavyo vinabaki tu huku juu tukavileka kule chini. Hailikuwa haijawahi kutokea msanii maarufu kampeleka kwenye vichochoro huko kaenda kufanya show. Sisi tumepeleka wasanii huko juu. Hiyo ni achievement. Achievement ndio hiyo. Nikasema mimi nita set standard ya salary. Nimebadilisha game ya mishahara kabisa. Wenyewe wanajua hata kama wasiposema, nilifanikiwa kubadilisha game ya mishahara, nilifanikiwa kuleta value kwa watangazaji.
Yeah.
Hivyo vitu havikuwepo miaka ya nyuma, vimekuja kutokea baada ya FM. Kwa hiyo sio kwamba nimepigwa, ni kwamba nimefanikiwa kukuza na kuongeza thamani ya watangazaji. Wakati wao wakihisi wananipiga, mimi nachekelea kwa sababu this is what I wanted.
Yeah.
Ukimchukua mtangazaji kwa gharama kubwa, manake kile ndicho unakitaka unakitimiza. Kwa hiyo una endorse dream yangu. Utachukua tu mwingine, nitampandisha, baada ya muda utamhitaji, utamchukua, nachukua mwingine.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta naweka watu giant walipo vizuri hapa juu. There is a people sasa hivi as untouchable kwenye salary kwenye media. Wakati huko nyuma haikuwa hivyo.
Yeah.
Imetokea wapi? EFM. Kwa hiyo hiyo ni katika vitu ambavyo ningependa niviweke wazi. Nafurahia sana nikiona watangazaji wananunuliwa kwa gharama ya juu, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakidream.
Ulikipigania.
Kuna siku alinipigia bosi wangu, maana bado marafiki ambao walikuwa kule Magic FM. Akaniambia, vipi? Nikamwambia fresh. Na wao jamaa wameondoka bwana. Nikamwambia lazima waondoke. Si wapewa hela nyingi. Lazima waende. Lakini wewe si ulikuwa unataka hivi? Nikamwambia boss, kumbe hujazeeka.
Kumbe unakumbuka.
Kumbe hujazeeka. Nikamwambia hivi nilikuwa nataka kiukweli kabisa nijivunie kusema watangazaji wana thamani sana kuliko zamani.
Kabisa. Kweli kabisa.
Na wanaishi maisha bora sana kuliko zamani. Kuna siku nilikutana na mtangazaji mmoja, sijui kama ni sahihi kumtaja jina, Masudi Kipanya.
Ni sawa kabisa. Yeah. Yeah.
Ananiambia, bro, kwanza nikupongeze sana, lakini pili usikate tamaa, usirudi nyuma, kwa sababu najua unachokifanya.
Mm.
Wewe unathaminisha game ya watangazaji, na asipokuwepo mtu kama wewe, hii ngoma inarudi kama zamani. Kwa sababu kinachotokea hapa ni kwamba wanataka kukudogodesha, wanataka kukudhoofisha. Ukidhoofika, ukirudi nyuma, jamaa wanarudi square one, kwa sababu sisi tunakuwa hatuna pa kwenda tena.
Yeah.
Kwa hiyo hii mtu anatakiwa iangalie kwa jicho la tatu ili aweze kuielewa. Na hii haiko yapo kwa watangazaji tu. Kumbuka miaka ya nyuma hata makampuni ambayo yalikuwa yanatangaza biashara kwenye radio, na wenyewe pia walikuwa wanapanga foleni. Yaani sasa hivi tumejaa. Akitoka mtu utaingia.
Yeah.
Price no negotiation. This amount. Lakini FM imekuja kuleta ushindani, watu wanajiadjust. Wanajiadjust kwenye pricing, wanajiadjust kwenye mishahara ya wafanyakazi, wanajiadjust kwenye how to market your station. Yaani kila mtu anapambana media yake baki kuwa hapo juu. Kwa hiyo honestly speaking, I'm happy na hao watu wote ni marafiki zangu mpaka sasa hivi.
Kwa mfano kama Kitenge. Kitenge kama aliondoka kwa kejeli fulani, mko vizuri naye?
Hapana, Kitenge kuondoka kejeli.
Kweli?
Hapana.
Alikuwa appreciate vizuri.
Vizuri, kwanza tulikuwa na conversation vizuri, tukajaribu kuongea kwa kirefu, na baadaye akaniambia, bro, acha mimi niende.
Yeah.
Kama mara ya kwanza alikumbuka Kitenge alienda na akarudi.
Yes, yeah.
Yes, kwa hiyo tunaongea, tunachati wote. Oscar ni ndugu yangu kabisa, Dazen ni mwanangu kabisa. Yaani hamna mtu ambaye nimegombana naye kabisa na haijawahi kutokea.
Okay.
Na hiyo ni kwa sababu ni mwendelezo wa kuthaminisha tasnia ya habari.
Hauna mpango wa kubomoa sehemu tena?
Hapana, sina mpango wa kubomoa sehemu tena, kwa sababu kwanza niliongea na team member wangu wa EFM, wafanyakazi wenzangu, tukawa na mkakati wetu ambao tuliuchora, nikawaachia na naona wanaendelea nao vizuri.
Yeah.
Kama ukiangalia sports ndio sehemu ambayo iliguswa sana, lakini kikaa kwa take your time kufuatilia vipindi sport, bado EFM inafanya.
Na actually I have to give you, inatakiwa nikuambie kuhusiana na hii sports naiona leo. Yaani kuna redio ambazo nilikuwa sitarajii kabisa, show za mchana tulizozoea za burudani, kuna show ya michezo ya masaa 3. But hiyo style EFM ndio mlianzisha ya sports ya masaa 3, like a proper show, sio kipindi cha nusu saa cha saa 2 usiku redio zilivyokuwa zamani.
Yes.
So unajisikiaje kuweza kubadilisha hiyo style ya namna ambavyo michezo inaenziwa kwenye radio sasa hivi? Timu ya watu 5, 6.
Mpaka 11.
Yeah.
Sisi kipindi cha studio cha sports kinaingia watu mpaka 12.
I say.
Tunajisikia vizuri kwa sababu kwanza ukitaka kuingia kwenye game afu ukafanya vitu ambavyo watu wengine wanavifanya, Ni ngumu sana watu kukutambua.
Yeah.
Kwa hiyo hata sisi wakati tunawasha redio tuliangalia sana kitu gani tutakuja nacho tofauti na wengine wote. Na hicho kitu lazima kiwe kitu pendwa, watu wakipende. Yaani sio tunaleta tu kitu ambacho sisi tunataka, ni kitu ambacho kina uhitaji mkubwa mtaani. Na sports ndo the number one entertainment ambayo ina following kubwa sana duniani.
Kabisa. It's crazy. Yaani kwa Tanzania ni nchi inayopenda michezo sijawahi kuona.
Kwa hiyo na tukiangalia redio nyingine zote wana dakika 15. Yaani I think Clouds pekee ndo walikuwa na wana hawa. No, walikuwa na nusu saa kama sikosei. Lakini nyingi ilikuwa dakika 10, 15, nusu saa. So sisi tukasema kwanza tutataka tuweke muda ambao haijawahi kutokea kuwa na kipindi cha michezo. Hiyo time katika historia ya media Tanzania haijawahi kutokea.
Subuhi hiyo. Yeah. Haijawahi kutokea.
Na tulibishana sana. Tulibishana sana mpaka siku tukasema let's try. Nakumbuka hata watangazaji pia walikuwa wanatushangaa kwamba wazee wanaanza vitu gani sasa,
Yeah. Kama chaka hivi.
mpira unacheza jioni, sisi tunatangaza asubuhi. Yeah.
Yeah.
Lakini tulivodea tukaanza hicho kipindi kilichukua mwezi mmoja tu
Kikashika.
ikashika, na sasa hivi nafikiri kama una kituo chako cha redio afu una kipindi cha aina hiyo, tumeweza kubadilisha industry ya media kwenye upande huo wa sports kwenye redio zote, mpaka vijijini huko kenda iko hivyo.
Cha aina hiyo, unapotea. Yes, kabisa. Redio za mikoani zimeadapt hiyo pia.
Iko hivyo. Kwa hiyo hiyo katika vitu ambavyo tunafurahia hicho kimoja wapo. Kingine jicho la kuiangalia Singeli kuona kama huu ni muziki ambao tunaweza tukaenda nao mbali, tunajivunia nao hiyo. Cha tatu tunajivunia kwamba wananchi wa hali ya chini hata uwaletee redio gani wao wanaamini EFM ndo redio yao. Kwa hiyo hata ufanye nini, ukienda kitaa wao wanajua EFM ndo station ambayo sisi imekuja kwa ajili yetu na tunaishi nayo.
Yeah. Ndio redio yao.
Kwa hivyo vitu vitatu ni nguzo ambazo EFM wanazo na haziwezi kubomoka.
Unaonaje Crown FM?
Crown wanafanya vizuri, wanafanya vizuri.
Okay.
They are doing great. Though ni EFM Junior, sio? Yeah, ni EFM Junior.
Yeah.
If you kama unafuatilia vipindi you can say you can tell kwamba hii ni Joto la Asubuhi, hii ni Sport Headquarter, hii ni yeah.
Okay.
Lakini they are doing great. As I said, akija new chef, give time unamwangalia.
Yes.
Kwa hiyo nilipata muda wa kumstart, nikajua uwezo wao na vitu wanaweza kufanya vinaishia wapi na wengine pia. Kwa hiyo
Unahisi Crown ingekuwa imefanya vizuri hivi inavyofanya sasa hivi, kama asingekuwa na miliki Alikiba, angekuwa mbele pale. Ingekuwa labda ni redio ya mtu mwingine anaitwa Juma Masanja.
huenda ingeweza kuwa au isingeweza kuwa.
Yeah.
Na naomba niweke katika vile vitu vyangu ninavyojivunia, hicho ni kimoja hapo. Unajua miaka ya nyuma kijana au mwimbaji kumiliki chombo cha habari ilikuwa haiwezekani.
Kweli.
Haiwezekani kwa mamlaka na haiwezekani hata kwa wenye uwezo, wenye biashara wakasema nataka kuwa partner wangu mwimbaji au DJ. Hii era yote hii imekuja baada ya ma J DJ. Kumbuka mimi na mwimbaji tuna tofauti.
Kabisa, wale wale.
Ndio wale wale.
Yeah.
Ma J ambaye ni DJ amemiliki chombo cha habari na ameweza kukifanya namba moja. Manake tunaweza kuendelea kuwapa hawa vijana wakafanya hivyo. Kwa hiyo niliweka imani TCRA, sasa hivi vijana wakienda wakiomba redio wanapewa.
Yes.
Nimeweka imani kwa wafanyabiashara ambao sasa hivi wanaamini kuwaweka mbele vijana.
Yeah.
Kumbuka kulikuwa na kina Mr Nice huko nyuma.
Lakini hakuna mtu aliyekuwa anaweza kuwaamini wakafanya partnership.
Hakuwahi kupewa kulikuwa na kina Feruz walifanya vizuri, kuna kina Bushoke, si ndio? Lakini hajawahi kutokea mtangazaji, amini msanii akamwona let's be partner, be front, mimi nakaa nyuma. Imekuja baada ya EFM. So hiyo ni another achievement ya kwangu. So to me I'm happy, na kwa bahati mbaya naisema kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Nafurahi, najiona kabisa that's my impact man. Kwa hiyo nategemea nione wasanii wengi zaidi na zaidi waaminike, kwa sababu hiyo ndio generation yangu.
Yeah.
Hao watu tukitaka tukae tuongee mezani, tunaongea lugha moja mimi na wao. Hata kama mnaona huko juu is a competition, mimi nikimuita hapa King, nikimuita hapa Mond, tuna jambo tukae tupange kwa faida ya taifa.
Yeah.
We are speaking one language, sababu hii ni generation yetu sisi.
Unadhani msanii mwenyewe peke yake anaweza akasimamisha kituo bila kupata support ya mtu mwingine?
Yeah. Yes. It's not rocket science.
Okay.
It is possible. Mimi nimesimamisha mwenyewe. Sikuwa na mtu yote nyuma. It is possible na inawezekana 100%. Kwa hiyo hata msije mkafikiri kwamba hao wote labda wamepewa. No, inawezekana pia ni za kwao, lakini nachokisema kwamba hata mamlaka yenyewe imekuwa na hiyo confidence kwa sababu walishadea kwangu.
Yeah.
Kumbuka wakati napewa license waliniambia wewe ndo kijana mdogo pekee wa kwanza tunakupa mamlaka ya leseni. Nikamwambia hapana, kuna mtu ameshawahi kumpa. Wakaniambia huyo unayemtaja tushajua ni nani, lakini yeye alikuwa na babake mzazi mtumishi serikalini na alikuja hapa.
Ah.
Wewe babako yuko wapi? Tuletee hapa.
Wewe ulienda mwenyewe.
Babako yuko wapi?
Okay.
Aje hapa. Na je, ni mtumishi serikalini? Kwa hiyo manake yeye alikuwa na backup, mimi sikuwa na backup.
Alikuwa na backup. Yeah.
Kwa hiyo akasema hapa sisi tunakupa, unayo nafasi ya kuwasaidia vijana wengine na wenyewe tuwaamini kama tulivyokuamini, na unayo nafasi pia ya kuharibu ili tusiwaamini tena vijana.
Yeah. Yeah. Bahati nzuri hujaharibu na umeinspire kizazi.
Kwa hiyo to me nikiangalia Crown naona ni matunda yangu.
Yeah.
Nikiangalia Wasafi naona ni matunda yangu.
Wasafi.
Havikuwepo before EFM. So kama vimekuja baada ya EFM, maana yake nimewa inspire vijana wafanye hivyo vitu. Yeah. Kama nilivyokuwa inspired na watu wengine, na mimi nimewa inspire watu wengine.
Yeah. Sure.
Yeah.
Hapa juzi kulikuwa kuna story kwamba umepunguza sana wafanyakazi kama 50. Ni kweli eh?
Yeah.
Kwa nini?
Ni taratibu tu kama maofisi mengine.
Okay.
Ni sio kitu cha ajabu sana kwa media, hata mabenki yanafanya hivyo, hata serikalini wanafanya hivyo.
Yeah.
Sababu ziko nyingi ambazo sidhani kama ni sahihi kuzitaja hapa. Na sio mara ya kwanza pia tunafanya.
Imekuwa ikitokea pia.
Imekuwa ikitokea.
Yeah.
Na wakati mwingine tufanye sio kwa sababu tunafanya kwa sababu ya financial issues. Wakati mwingine we have to change kidogo, you know, in the media you need fresh people, you need fresh thinking.
Kabisa. Yeah.
So yeah, tulishafanya mara ya kwanza, tumefanya mara ya pili.
Okay.
Yes.
Na hakuna pengo, like media inaendelea fresh.
No. Mara nyingi before we do that lazima tufanye hizo calculation kwamba hii tukifanya hapa inakuwaje na nafikiri media nyingi zimefanya.
Okay. Yeah.
Media nyingi zimefanya na you won't feel it. Yeah.
Ni sahihi ama una kubali tetesi zilizokuwepo town kwamba hamchezi nyimbo za WCB, like na tatizo?
Hapana. Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mfuasi namba moja ambaye nafuatilia kitu changu, naona zinapigwa.
Okay.
Na zinapigwa nyimbo zote, zinapigwa nyimbo za Mondi, zinapigwa za Zuchu, zote zinapigwa. In fact, hiyo style ya kumbani msanii nyimbo zake zisilie ilishapitwa na wakati.
Yeah.
Mambo ya kizamani sana.
Kabisa, yeah. Nimepoteza muda tu.
Alafu with the digital era bro, unajitekeja mwenyewe.
Mtu anatoboa vizuri tu. Yeah.
Mimi nikisikia ngoma ya mtu kali nitaenda YouTube nitaisikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu niliondoaga hiyo siku nyingi sana. Na wakati mwingine niliwauliza kwamba hata mkifanya hivyo issue sio msanii, msikilizaji wako na mnyima content.
Kweli.
Kwa hiyo haikuwa njia sahihi ya kuifanya. So to me sio mfuasi wa hiyo.
Okay.
Na sidhani kama kuna media yoyote sasa hivi inafanya hivyo. I don't think so.
Nimefurahi kwamba siku hizi hata wale ambao tuko naona wanafanya hivyo, unasikia wanacheza nyimbo zao, wale waliokosana nao proudly kabisa, mambo yameshaisha. Well,
Naomba nikwambie hapo, hiyo ni katika zile vitu ambavyo nimefanikiwa. Zamani media yenye power ya kuamua msanii gani aende, nani asiende, ilikuwa moja.
yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakisema tunakubania, maana yake shughuli yako imeisha.
Ambao of course in Clouds ndio ilikuwa na hiyo power. Yeah.
Kwa hiyo ukisema wewe uendi, uendi.
Yes.
Unaenda, unaenda. Lakini EFM ilipofika vitu vianza kupungua eventually. Mtu akiwa kuwapigwa anapigwa huku.
Yeah.
Na sasa.
Options, ukafungua options.
Alafu na media ya online media ilivyokuwa na yenyewe ndio imesema da, sababu msanii ana channel yake mwenyewe, utamwambia nini?
Yeah. Na mtu ana followers milioni 10, huyo ana audience kubwa sana mzee.
Kiweka hapo, anaweka huku YouTube, anawataarifu watu wake, oya mzigo.
Yeah. Kitu kiko kule.
Dakika mbili ana viewers milioni 5, utamwambia nini?
Unafurahia mwelekeo wa muziki wetu Bongo Flava hapa locally lakini pia international? Kama DJ, kwa sababu najua unaujua muziki vizuri sana.
Yeah, nafurahia though kuna vitu vingi sana vya kufanyika.
Okay.
Kwanza Bongo Flava kama Bongo Flava umekuwa ni mziki ambao unahama sana.
Yeah.
Yaani tumekuwa ni mziki ambao unaenda sana na trend.
Tushauchakachua sana.
Kuna wakati Kenya wametudrive tukapiga sana makapuka yale. Kuna wakati Uganda pia wakatudrive, South Africa wametudrive sana. Enzi ya nyuma kule zile makwaito yale mpaka sasa hivi ya mapiano. Kuna wakati Nigeria wakatudrive sana. Kwa hiyo tumekuwa ni mziki ambao hauko stable. Ni mziki ambao unahama sana. Kwa hiyo hii inasababisha mpaka sasa hivi tusiwe na kitu cha kujivunia. Msanii wetu mziki ukihama naye anahama. Kwa hiyo nikipewa nafasi ya kuwashauri wasanii wetu, yani wana kila sababu ya kukumbatia singeli.
Okay.
Wana kila sababu, kwa sababu huo ni mziki pekee ambao utawatambulisha. Wanaweza kugusagusa hizo nyimbo nyingine, lakini focus yao ibaki kwenye mziki wa singeli. Moja, soko la Tanzania bado ni kubwa pia kuliko hata soko la nje. Na hili ufike nje lazima uwashibishe kwanza hawa. Wakishiba, wakianza kutosheka, kinachobakia ndo nakipeleka nchi za jirani. Inakuwaga hivyo. There is no way unataka kufidi watu wa nje wakati familia yako ndani kufa njaa. Na ukitaka kufidi watu wa ndani lazima upe chakula ambacho wao wanakielewa. Kama madogo wanataka wale maharage, wewe unawaletea baga, watakuwa wanakuangalia tu. Watadonyoa kidogo, wataacha. Tunachokielewa hapa ndani ni muziki wa singeli. Kwa hiyo maana yake make more singeli music, Watanzania wakukumbatie. Hawa Tanzania ndio watakupeleka unakotaka kwenda huko mbele. Wanasafiri, wana ndugu, watatumiana huko. Na sasa hivi tuna ma TikTok, sijui TikTok itakudrive itakwenda, because even watu wa nje wanatamani kusikia sound mpya.
Yeah.
Yaani ukifanya kitu ambacho hawajawahi kusikia, wanatamani kukisikia zaidi na kujifunza wao jamaa wanaelekea wapi hao. Kwa hiyo kwa haraka haraka ningetamani sana focus ianze kufikiria sana muziki wa singeli. Mimi nimeweka effort ya kutosha, nimeusukuma vya kutosha. Nafikiri imefika muda sasa hivi isiwe ni effort ya Majay, iwe ni effort ya taifa na wasanii wenyewe waende proudly kabisa, wasiende kwa sababu tu muziki unapendwa, no, yaani wawe proud kabisa.
Yeah.
Yaani kuna changes kubwa itatokea. I can see a lot of things ahead tukikumbatia muziki.
Okay.
Naona matamasha makubwa duniani hawawezi kufanya bila kuwa na msanii hata mmoja ambaye anawakilisha muziki wa singeli. Lakini tukiendelea kupiga madude yao hayo,
Yeah. Hatuwezi fika sehemu.
hatuwezi fika. Yaani huwezi kufanya zaidi yao.
Yeah. Yeah.
Lakini sisi tukiwa na madude yetu tunawapelekea kitu kipya ambacho hawana. Kwa hiyo hawana option. Ni kama unavyoona nchi imejaa China kibao. Kuna vitu tuko navyo kule hawana.
Yeah.
Kwa hiyo eventually lazima waje hapa.
Okay. Kwenye Majay, kwenye events nyingi za Marioo lazima nitaona ni sound umetoa wewe, umefanya wewe, like una play part kubwa sana. Ni part ya timu yake au nini?
Nafanya hivyo kwa wasanii wengi.
Ah, okay.
Wasanii wengi nawafanyia hivyo. Marioo, Nandy,
Harmonize?
Harmonize, nimefanya kwa Ommy Dimpoz.
Okay.
Wasanii wengi sana.
Yeah.
Tofauti ya Marioo tu ni mtu ambaye yuko ahead. Huyo bwana mdogo anajitambua sana kwenye kupangilia vitu vyake.
Okay.
Kwa mfano kama sasa hivi tunaongea vitu vya mwezi wa 12 sasa hivi. Hamna msanii anaweza kufanya hicho kitu hapa Tanzania. Ile event tumefanya mara mwisho warehouse, tumediscuss kuanzia mwezi wa pili ndio tumefanya kipindi kile Desemba. Kwa hiyo ni mtu ambaye na yeye mwenyewe ananipa muda wa kujipanga.
Yeah.
Ndio maana ikifika event yake inakuwa tofauti na event nyingine.
Anakuwa anazinyoosha sana events zake.
Kama hiyo, na kwa sababu anakuwa ameshanibebesha mzigo kuanzia mwanzo.
Proper kabisa. Yeah.
Na hiyo picha kuanzia chini, na mimi sasa nifanye kitu kikubwa kutokana na jinsi alivyoiweka. Kwa hiyo sio Marioo tu, nafanya kwa watu wengi na natarajia kufanya na mwaka huu tutakuwa na kitu na Van kikubwa sana.
Rayvanny. Okay.
Tuko katika hatua za mwisho mwisho kabisa kuangalia jinsi gani anaweza akafanya kitu kikubwa na yeye. Kwa hiyo ni wote, sio tu Marioo.
Okay. Oh yeah. Interesting. Umesema kwenye situation moja ulikutana na Diamond, mlikuwa kwenye maandalizi ya event ya kitaifa ndani ya rais, sio? Umekuwa ukijihusisha sana pia hasa hasa upande huo wa kuprovide sound kwa serikali, kwa chama. Ndio siasa ndio unajihusisha kwa kiasi hicho au ni biashara?
Kwanza serikali kwa ujumla huwa napenda kusupport serikali sana, kwa sababu naamini wame play part kubwa sana kutengeneza mazingira rafiki kwa sisi kufanya biashara zetu kwa amani.
Yeah. Mm.
Na kama serikali ingekuja kutengeneza mazingira, hata hii project tunayoangalia hapa isingekuwepo, ingeshindikana.
Ikishindikana.
Lakini imagine nakuwa na uhuru wa kusafiri kwenda kwa mawazo yangu, nayaingiza hapa, yanaingia, mpaka product inatangazwa, sijapata chaos yoyote, baki mazingira ni rafiki.
Yeah.
Lakini ukiachilia product kama hii ya juzi, mimi nimepewa leseni ya radio boss.
Yeah.
Ni serikali imenipa, na huu ni mwaka wa 11 bado leseni niko nayo. Kwa hiyo maana hapo mazingira rafiki yalionifanya niweze kusustain kwenye business kwa miaka 11. Na wenyewe pia huwa wanasupport mtu ambaye anafanya vitu na vinaonekana. Mimi naamini serikali ina uwezo wa kwenda kuchukua supplier hata Marekani huko wakamleta hapa, huyu anafanya kazi ya mheshimiwa.
Yeah.
Lakini kwa sababu wanathamini effort ya vijana wa Kitanzania, wanaamua kutupa sisi hizo kazi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona kama nalipa deni serikalini kwa sababu ya nafasi niliyopewa na vile vichache ambavyo nimeenda kuviomba serikalini nikapewa.
Yeah.
Nahisi ni sahihi kabisa kumsupport Mheshimiwa Rais au kuisupport serikali.
Okay.
Na nimekuwa nikifanya hivyo muda mrefu.
Ah.
Nimeanza kufanya hizo kazi tangu kipindi cha Kikwete.
Ah.
Nimefanya kwa Magufuli, na kwa kusema Mama Samia ameamplify zaidi kwa sababu nafikiri mimi nimekuwa na wenyewe pia they know more better, kwa sababu she has a very strong team ambao wanajua wanachokifanya.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakikwambia tunataka hiki, wanakupa specific, wanataka hiki na hiki na hiki. Yaani hawakwambii njoo funga sound.
Yeah.
They know exactly what they want. Kwa hiyo yes, na support serikali na mimi sio mwanasiasa. I don't do politics. Lakini inapokuja kwenye kitu msimu kama huu wa uchaguzi, mimi kama kijana ambao naangaliwa na vijana wengi sana, lazima niongee kitu kwa ajili ya kuandaa vijana wenzangu.
Yeah. Sure.
Ni vizuri sana kuangalia vitu kwa jicho la tatu, ili wanapofanya maamuzi wafanye maamuzi yao yakiwa sahihi. Wasiwe driven, wasiendeshwe na makelele ya mtandao, wasiendeshwe na makelele ya wanasiasa. Lazima uangalie wewe mambo yako unayofanya, umebuguziwa sehemu? Hapana. Una misingi ipo, kuna platform za kufanya wewe ukue zipo, umeweka effort gani nikafeli? Kwa sababu wakati mwingine yuko kijana wangu mmoja, msaidizi wangu pale nyumbani, akawa anapika tu maisha magumu, maisha magumu, hii serikali bana, hii maisha magumu. Nikamwambia siku nikamwambia njoo, hebu niambie kwa nini serikali maisha magumu? Yaani maisha yako magumu na serikali ina connect vipi?
Yeah.
Sasa unaona hela ngumu, hela hazionekani, yani shida tupu. Nikamwambia kwa sababu ni mfanyakazi wangu hapa nyumbani, na mimi nikusaidie kuelimisha kidogo.
Yeah.
Hakuna serikali na kiongozi yeyote atakayekuletea begi la hela nyumbani kwako, hata kama ana mapenzi na wananchi wake vipi. Serikali inachofanya ni kutengeza mazingira rafiki ya wewe kujitafutia riziki bila kubugudhiwa. Na hiyo ni kiongozi yoyote duniani anafanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kama unakaa unasubiri serikali ifanye vitu ikuletee mahela, maanake sasa unasema wote tukae nyumbani tusubiri Mama Samia alete mzigo.
Yeah. Haiwezekani.
Haiwezekani, haitokuja kutokea. Lakini kuna mazingira gani rafiki ya wewe kufanya kazi, na hayo mazingira umeyafanyia kazi kwa kiwango gani?
Mm.
Wakati unalalamika kuna shida, kuna watu wa Kariakoo pale bosi wanapiga mishe na wanajenga majengo makubwa tu, hawana muda kwa sababu mazingira rafiki hapo. Wakati unalalamika serikali ifanye kitu, kuna watu wanapiga biashara zao. Kuna watu wako kijijini wanalima, wanavuna pamba, wanavuna korosho, mahindi, wanapiga hela.
Kwa sababu mazingira rafiki ya serikali yanamfanya. Kwa hiyo naambia vijana wenzangu, tuko kwenye kipindi cha siasa, tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, ni vizuri sana kutumia akili yako ya uvungu wa mwisho kabisa, kwa sababu maamuzi tutaenda kuyafanya ni maamuzi yanaenda kuishi kwa muda wa miaka 5, na inawezekana akawa ni maamuzi ambayo ukaja kuyajutia baadaye kwa sababu unataka kujaribu vitu ambavyo umevisikia kwenye mtandao.
Yeah.
So for me, I rather keep what I have kwa sababu tayari nakijua, kuliko kujaribu kitu kipya ambacho sijui matokeo yake ni yapi, na inawezekana hata kidogo tulichokuwa nacho kikapotea.
Yeah, kweli.
Yeah. Ni kama mshabiki wa mpira tu. Yeah, anaposema mimi ni shabiki wa Simba, eti kwa sababu Simba imefungwa, jamaa anaisema vibaya, ndo naama timu. Haiwezekani, si ndio?
Yeah, yeah, kweli.
Yaani mimi nitabaki na uchungu wangu wa magoli, wewe iseme vibaya, lakini mimi ni Simba. It's the same thing hapa. Sisi tunalindwa na tunalelewa na serikali. Sawa, hata kama nasema vibaya, lakini ndo serikali yangu sasa. Siwezi kufanya maamuzi eti kwa sababu wewe umeniambia hawa hawawezi. Mimi inabidi niangalie mimi kwa macho yangu, nitafakari, nikiona hawawezi, yani maamuzi nitafanya mimi, sio wewe uniambie nifanye. Hii ni kauli ambayo sio ya kisiasa, ni ya vijana wenzangu wengi wa Mbagala ambao najua nikiongea wananielewa ninachokiongea ni nini. Ni muhimu sana hiyo. Na nikipata nafasi ya kuongea kwa kina zaidi, leo sikuja kwa sababu ya hiyo, lakini kwa natamani tu waisikie kwamba tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, wawe makini sana kwenye kusikiliza wanasiasa, waangalie sana vitu wanataka kuvifanya, na tuangalie je, uwezo huo wanaosema wanao wanaotoa wapi.
Yeah. Sasa kisha ujumbe muhimu sana. Yeah.
Na mwisho wa siku ni kama ukienda Kariakoo kuna duka hapa na duka hapa. Huyu ana speaker hapa anatangaza bidhaa yake, huyu ana speaker hapa anatangaza bidhaa yake. Kwa hiyo huyu baada ya kutangaza bidhaa yake anaisema bidhaa ya huyu.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa utumie akili yako. Kwa nini anaisema bidhaa ya huyu? Kwani yeye hana cha kukiongea cha kwake ambacho ukisikie, si ndio? I don't know if kama naeleweka hapo.
Yeah, ina make sense. Yeah.
Wewe kama ni mwanasiasa na una jambo ambalo unahisi sisi wa Tanzania tukilisikia tutalipenda, tuambie.
Uza yako. Okay.
Tuambie tu mimi nataka kufanya hiki na hiki na hiki. Ukianza kusema ile duka halina kitu, duka feki, bali kuna tatizo hapo. Si ndio? Sisi mabaya tutayaona kwa muda wetu kama vijana, na tutaenda kwenye kisanduku tutafanya maamuzi bila hata kuwa convinced na mtu yoyote. Ukianza kusema hivyo maana yake unatuambia wewe ni bora zaidi. Hatuna sehemu ya kurifaa. Hatuna sehemu ya kusema kwamba kweli jamaa ni bora. Ubora wako utaona baada ya kukupa nafasi. Je, nafasi tukikupa hii amani uliyokuwa nayo ndogo itaendelea kuwepo? Si ndio?
Yeah.
Kuna maswali mengi sana kujiuliza kama vijana. Kwa hiyo nikipata nafasi nitakuja tena kwa ajili ya hiyo topic.
Okay, sawa. Sa Majay, tumalizie na maisha binafsi kidogo. Ni mtu mwenye familia, ni baba, ni mume. Umebarikiwa kumpata mwanamke ambaye ni maarufu, pengine kwa wengine ni ndoto yao pia, lakini aliyebarikiwa ni wewe. Napenda mnavyoishi kishikaji kama washikaji, anavyokuwa dress wewe na wewe unavyomuaddress ni kama ushikaji. Huu rafiki huu haukuwa ngumu kutengeneza, ilikuwaje mkawa hivyo? Na ndivyo mko hata tukija nyumbani pale, like you guys are mnataniana hivi.
Kwanza tunataniana zaidi kuliko hata kwenye kamera.
Yeah.
Ni rafiki yangu sana, na hata mahusiano yetu tulishai kuongea. Sisi tumeanza kuwa marafiki kabla kuingia kwenye mahusiano.
Okay.
Kwa hiyo sisi ni marafiki, tuna enjoy kuwa pamoja, tuna enjoy kupiga story, tuna enjoy kuzinguana yani. Yaani hatuwezi kuwa tumekutana alafu sijafanya kitu ambacho kikamchekesha au kikanichekesha.
Okay.
Kuna wakati mwingine mpaka tunahisi hivi, mbona sisi hatuko serious na maisha yetu? Yeah, so it's amazing. Unajua furaha inaanzaga nyumbani.
Kweli.
So ukiwa na mtu ambaye hamwezi kufurahi, hamwezi kucheka, hamwezi kufanya ujinga mwingi sana, inakuwa ni boring life.
Yeah.
Kwa hiyo yule ni mwanangu sana. Na kwa bahati nzuri mpaka watoto wetu wenyewe wanajua kama sisi ni wana. Kwa hiyo wale wakubwa inabidi watengeze ka unit kao huko. Hiyo Dingi akijua hiyo anamwambia Maza. Maza akijua anamwambia Dingi, hawa jamaa bana hawana vifua kabisa. Yeah. Kwa hiyo ni mwanangu sana.
Oh, interesting sana. Na
Na hata wakati nafanya maamuzi ya kumuoa, nilikuwa najua kwa sababu ya urafiki wetu haitakuja kutokea tuka separate because ya hiyo friendship.
yeah.
Tuna urafiki kiasi kwamba hamna kitu mbele yetu ambacho hatuwezi kukitatua.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Wow.
Na yeye ni mwigizaji Jua Kali, na of course ni ameshafanya muda mrefu sana. Kuna muda watu waga wanawatanieni nyinyi bana, hii akiona Majay, si unajua anaigiza labda yuko na mtu atakumbatiana, atafanya hivi, na huwa haikuumizi, haikukeri hiyo.
Hapana. Kwa sababu kwanza hiyo ni career yake. Kwa bahati mbaya tunajua kwamba yeye tangu akiwa mdogo hayo ndo maisha yake.
Yeah. Ndio sanaa yake hiyo.
Kwa hiyo nikianza kujisikia vibaya, maanake namwambia aache kufanya vitu ambavyo alikuwa anavifanya tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo mimi ile hainisumbui na yeye anajua kama hainisumbui.
Yeah.
However, mimi naona kama yuko kazini, kama mimi ninavyoenda kugombana kina Sebo pale FM, ndo na yeye yuko pale sana anagombana na wenzake. Unajua sometimes ni perception, eh?
Yeah.
Sisi ni binadamu. Kuna vitu tunaweza tukavifanya kwa matamanio au kwa mapenzi au kwa mazingira, si ndio? Na anaweza yakatokea matamanio au mazingira bila kuyaona. Kama anafanya vile kwenye kamera, maanake ni kitu ambacho hajatarajia kukifanya. Si ni kamera?
Yeah.
Anaweza kufanya out of the camera. Kwa hiyo mimi siwezi kuijaji ambayo kwenye kamera. Kuna muda mwingi anakuwa hayuko kwenye kamera.
Sure.
Kwa hiyo niogope muda gani? Huu wa kamera au ule muda ambao yuko? But again, because we are friends and we know each other, najua kuna kitu hiki hawezi kufanya, hiki hawezi kufanya.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi hainipi shida. Kwanza nafurahi sana.
Yeah.
Na yeye anajua kama namsupport kwenye vitu vingi sana kwenye mambo yake ya kisanaa. Na there's a time alikuwa akipata nafasi akiitwa ananiuliza, sasa hapa nafanyaje? Naambia sikiliza, hiyo ni career yako. You don't need to call me. Wewe ukiona wewe hii unataka wewe nenda.
Kanyoshe.
Tena kuna wakati namwambia sasa mbona mkisi? Sisi tunaona kule wenzetu Ulaya wanakisi. Mbona mnaishia tu na vipi?
Unamhimiza, fanya uhalisia.
Mbona kama mnaleta uongo uongo wa ovyo sana.
I see.
Sasa culture tu ya Kitanzania, sababu najua yeye ana wazazi na mimi na wazazi.
Yeah.
Kwa hiyo anasema no, kuna wewe unaelewa mume wangu tu kwenye industry moja, you understand.
Yeah.
Lakini wewe una wazazi, una marafiki, una ndugu, mimi na wazazi, marafiki na ndugu. Kwa hiyo kuna vitu inabidi ni vihold.
Yeah.
Yeah. But we are cool.
Yeah. Ulibarikiwa kupata mtoto mrembo sana. Amekuwa sasa Fantasy na Hamisa. Sijawahi kuona Hamisa akilalamika. Kwa sababu tunazijua baby mama drama zingine, matumizi, sijui nini. Co-parenting yake iko very smooth naye.
Yeah. Yeah, tuna shida kabisa.
Yeah.
Na kwa sasa hivi kwa sababu binti ashakuwa, naongea na binti moja kwa moja, najua anachokitaka, nini cha kwenda. Of course I know my responsibility.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo there is no way anaweza kalalamika kwa sababu najua majukumu yangu. Na tunashauriana kwenye mambo mengi sana.
Okay.
Kwa hiyo when it comes to mtoto wetu, kuna ulazima kushauriana jambo, tunashauriana. Haikuwa vita, tulimalizana tukaamua kulea mtoto. Kwa hiyo na huyu ni rafiki yangu pia, huyo binti Fantasy rafiki yangu sana.
Na chemistry hatari sana kama baba na mwana.
Nimebarikiwa kuwa na chemistry strong sana watoto. Kwa hiyo watoto wangu wote ni marafiki zangu, yeah.
Okay.
Yeah.
Una watoto wangapi Majay?
Wengi sana. Wengi sana. Nasema wengi sana. Kwanza ni swali ambalo silipendi kwa sababu mimi na watoto ambao nawasaidia.
Okay. Ah, okay.
Na watoto wa kaka zangu, na watoto wa ndugu, na wengine nawasaidia watu ambao sio ndugu zangu. Kwa hiyo nikiwa address wanangu na address wote part of it.
Yeah, na wenyewe pia wanawajumuisha.
Kwa hiyo huwa sipendi kusema mmoja, wawili au watatu kwa sababu wale wengine wanaweza kuona
Okay. Watajisikia vibaya.
yeah. Lakini watu wengi sana.
Watoto wengi. Interesting. What do you do for fun? Unafanya nini kuenjoy? Mziki, kutoa mziki, which is obvious.
Sasa nataka niongee vitu vya moto hapa.
Maana najua ndugu yangu ni kama mimi, wewe sio mtu wa mpira, sikionagi ukiongea kabisa na masuala ya mpira.
So what I do for fun, kitu ambacho nakifurahia sana ni kufikiria vitu vipya ambavyo watu wengi nikiviweka mezani kwao, usoni kwao, hawaviamini kama vinaweza kutokea.
Okay.
Hiyo ndo starehe yangu ya kwanza. Pili, napenda kuwa field.
Okay.
Yaani nikiwa field ni burudani yangu tosha. Niko na rafiki yangu mmoja mtumishi wa serikalini. Kila siku nikutana naambia, unajua wewe sio bilionea lakini sio maskini.
Eh?
Yaani hela ya kufanya wewe utume watu tu kakala zako nyumbani unayo.
Yeah.
Kina kwa unapata mpaka juu ya trust.
Unajitesa sana.
Kwa nini yani kutokea kazi yote lazima ukae mwanzo mwisho? So that is my lifestyle. Na enjoy, yani hiyo ndo starehe yangu namba moja.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukahisi kama nateseka, lakini hiyo ndo starehe yangu. Na ndio maana kazi zangu nyingi zinakuwa na matokeo ya juu kwa sababu niko hapo.
Master mwenyewe uko around.
Niko hapo, na sio niko around, nasimama naangalia, tunafanya pamoja.
Yeah.
Kama ni mvua tanyeshewa wote, kama ni matope tutapiga wote matope. Kwa hiyo ni starehe yangu kubwa sana.
Ya, hamna mtu atakudanganya kitu kwenye hivi vitu wewe.
No, no, no. No. Mimi nafanya vitu ninavyovijua, ninavyovipenda, ninavyovienjoy.
Eh? Eh.
Nasikia raha sana. Yaani hapa naongea na wewe naondoka naenda Dodoma.
Yeah. Sasa
Kazi ya tarehe 29 tarehe 20. Yaani nasikia raha tu kwenda kwanza ku make sure na prepare vitu kuanzia sasa hivi.
I say
Yaani hiyo ni one of my,
hiyo ndo burudani yako.
yes, napenda sana. Yaani hiyo is nothing else. Na kwa sababu inazunguka kwenye muziki.
Okay.
This is my thing, bro.
Comfortable kabisa. Yeah, man. So Majay anasafiri actually, amenikumbusha hapa sija kaachwa na usafiri. Majay niseme asante sana. Hajaongea na media yake actually, ameniheshimu mimi kuja kuongea hapa na kunipa hizi exclusive zote. Bro, niseme asante sana kwa muda wako.
Shukran sana.
Shukran sana, na tunakuangalia, unatuinspire, tunakuja nyuma tunaji kongoja, lakini tunatamani pia tufike kwenye level yako mzee.
You will, you will.
Yeah.
Kitu cha mwisho cha kuongea tu ambacho isija kuongea sema naongea kwako.
Yeah.
Uliniuliza swali la competition
Yes.
na nimeichukuliaje competition. Mimi huwa na shine sana kwenye competition.
Okay.
Sehemu yote ambayo kuna ushindani, mimi huwa na shine sana kwa sababu ya karakta yangu.
Kuna ushindani, wewe ndio unapita vizuri mno.
Unajua mimi siongeagi, mimi ni mtu mpole sana, lakini nafanya vitu kwa mahesabu makali mno.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ningekuwa mtu mwingine nisinge compete na Majay. Yaani ningekuwa ni mtu mwingine afu na Majay. Yaani nisinge compete na Majay.
Usinge compete na Majay.
Yaani ningesema huyu si kwa sababu there is a, yaani na movement fulani hivi ambazo is weird.
Mwache tu.
Yaani katika akili ya kawaida, kwa sababu you don't know where I'm coming from.
Okay.
Katika watu wote wanaohisi na compete nao, no one think about takuja takaa kimya afu nitaibuka tuna stage boof. Yaani ni kitu ambacho kimetoka nje kabisa, lakini kimeconnect, kimeblend 100% na anachokifanya.
Kabisa. You're right.
Kwa hiyo eventually huyu mtu sio mtu wa kucompete naye. Na nakumbushe tu nilivyoanza Magic FM, cha kwanza tuna tikio, nilifanikiwa kuinua Magic FM kwenye level ya juu kabisa. Tena kuna kipindi nilikuwa namba 1 na nikashika tuzo za DJ na utangazaji bora miaka 3 mfululizo.
Yeah.
Tukaanzisha kwa Fujo DJs. Mimi nilifanikiwa kuwaunganisha DJ wa redio zote tukawa unit moja, na ikaja kuwa ndo one of the huge unit Tanzania. Hiyo ya pili, siku ya pili. Katoka hapo nikaanzisha kipindi cha TV Extreme, nakikumbuka.
Yeah.
Tulimtengeza star pale VJ Penny.
Kabisa. Penny alitokea pale.
Ikawa ni kipindi kikubwa kabisa. Tukatoka hapo nikaenda nikaanza na Maisha Club.
Yeah.
Ikumbukwe Bill Canners ilikuwa ni klabu ambayo hauwezi kuigusa miaka nenda rudi, karibu miaka 30 40 hivi. Hakuna mtu alikuwa anaweza kufikia hizo level, lakini Maisha ilikuja ikaondoka.
Yeah.
Ikaja nikaleta DJ and Drums. Kama unakumbuka nilikuwa nimeintroduce na Zungu.
Yes, na Zungu yule.
Yes.
Yeah.
Talk of the town mpaka sasa hivi Zungu ndo nilipointroduce kwenye kitu yule, yani hakamatiki tena.
Ameshaenda.
Ikaja EFM. Hiyo hapo. Tuko hapa. Inapo nakugusia vitu vichache sana.
Yeah.
Sasa hebu angalia hivyo vitu vichache nilivyokuhadisia, nilivyokugusagusa. Alafu unataka kusema unataka kucompete na mtu aina hiyo. How? Yaani mtu ambaye yuko, yaani anaweza kugusa chochote na kikaenda. Yaani naweza nikasema sasa hivi naachana na mambo ya media, nafanya kila kitu.
Yes.
Nataka kugeuza mchanga wa bahari iwe kitu product.
Na ukidhamiria ukakoma nayo lazima isimame.
Itaenda.
Yeah.
So mimi nipo, nitaendelea kuwakilisha vijana wenzangu wa mtaa.
Sure.
Kitaa kimenituma nije kufanya vitu vikubwa kwa niaba yao, nije kuwaheshimisha vijana wa street. Siko tayari kuwaangusha.
Yeah.
Changes zitafanya Tutadili nazo, tabia nchi, tabia za kibiashara na mengineyo. Otherwise nikushukuru sana.
Asante sana kaka.
Hii hapa nimekuachia ndugu yangu.
Dai bana, shukran sana mzee. Yani
Hii hapa shemeji, najua ni mtu ambaye ana kwenye kipochi chake kile.
hii ni yake kabisa hii. Hii absolutely, absolutely. Yani thank you so much. Lakini nikusisitize pia. So hizi wanazipata wapi? Najua hata uniuliza hizo.
Hizi bwana, kwanza tuna website ambayo ukiingia pale www.jizosound.com itakupa hizi product zote moja baada ya nyingine.
Yeah. Ah, okay. Okay.
Na zinakupa na price. So unaweza kulipa online au unaweza ukapiga simu ukasema uko wapi ukaletewa, au popote ulipo unaletewa.
Ah, delivery iko fresh kabisa. Ah.
Na sasa hivi asilimia kubwa tunafanya hivyo kwa sababu kuna namna tuna control kidogo kwenye pirates.
Yeah. Ah, bana umejipangaje kwanza upande huo mzee? Usije tukaanza kupata tukaununuziwa 50,000 ya hivi mzee.
Nini kuna tofauti kubwa, kuna vitu vimefanyika huko ndani huwezi kuvikopi.
Okay.
Yani there's so much. Mbona kama scan nikiscan baada ya kutengeneza, baada ya kupata hiyo application inakuambia kama hiyo simu hiyo ni yenyewe au sio yenyewe. Kwa sababu ni redio chache sana ambazo zinakuja na
Yeah. Na hizi scanner. Yeah. Yani hii ni Jizo 4 OG A na namba zake.
kwa manake hii OG manake ni orange.
Ah, orange, okay.
Orange. Kwa hiyo manake hii hamna pesa nyingine kama hii.
Yeah.
Na ukiiscan na ile application kama ni yenyewe inakwambia ni yenyewe, na kama sio itakwambia sio. Na ukiconnect na application haito connect, kwa sababu mechanism iliyowekwa huko ndani haiwezi kufanya kazi kwenye
Okay. Haitambuliki kwenye system hiyo.
in fact hata huyu mtu atakayesema akopi atatumia hela nyingi sana kukopi, ambayo sidhani kama ni biashara kwake.
Okay. So kama unataka, umeshaambiwa kwenye website delivery unafikishiwa mpaka ulipo na model zote ziko pale, unachagua mwenyewe. Asante sana Majay.
Shukran sana, Mungu awabariki.
Nikutakia safari njema kaka.
Asante sana.
Niseme asante pia mwana SnS ambao umekuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Bila shaka umeenjoy, umejifunza, umekuwa inspired. Hadi wakati mwingine, kwa heri.